Mchanga huu uliotapakaa hapa na majembe yaliyoachwa hapa juu ndo yanaashiria kwamba kaburi la marehemu Mary Ndeso Nandwa halipo tena, japo lilistahili kuwa hapa kando na lile la marehemu mumewe. Hata hivyo, kulingana na familia hii, wanawe marehemu Caroline Nandwa na Mary Jane Nandwa, siku moja baada ya kuandaa hafla ya mazishi ya mama yao, walipokea simu ikiwahitaji katika makafani ya hospitali ya Webuye wakidaiwa kuchukua maiti ambayo haikuwa yao.
Wakati tulitengeneza mwili ya mama, tukamwacha mama kama ako sawa, tukarudi huku. Wakati tulirudi huku, tulitoka hapo on Friday tukienda kuleta mama. Tulitoka hapo tukaingia huko. Wakati mara tuliingia huko, walisema kuna watu watatu wanne ndio wanaingia huko. Tukasema hapana, kwa nini mnachagua tu watu watatu waingie hapa ndani? Tukasema hapana, watu watatu waingie hapo kwa mochari, si watu wote wanaweza ingia hapa ndani mochari. Sasa mara kati yetu tukaenda kuangalia kwa hiyo tray yenye tulikuwa tumeweka mama. Wakati tuliingia hapo kwa hiyo tray ya mama, hatukupata mama, na tukafanya nini? Tukaanza kutafuta mama kwa hizo matray.
Walikuwa wamesema kulikuwa na miili mbili, kati yenye ilikuwa ya Tongareni na hii ya hapa. Sasa ilionekana ile ya Tongareni ndio ilikuwa ya mama na hii hapa ilikuwa ya mama mwingine Mjaluo. Sasa wakati wa ufufuaji walifufua hii mwili, wakasema wanafufua miili kwa siku hii miili yote hiyo ndio ipatikane Webuye. Sasa usiku walikuja wakafufua mwili hapa ya huyo mwenye alikuwa hapa kama mama ule Mjaluo na sio mama. Lakini wakasema wanaenda kufufua yetu ya asubuhi wapi? Huko Tongareni. Lakini baadaye walifufua hiyo jana usiku hiyo mwili moja hii hapa ya Mjaluo peke yake, na wakasema asubuhi watafufua ya mama yangu huko Tongareni. Baada tuchangojea majibu, lakini tunangojea hiyo majibu yenye iko Tongareni ndio tujue kama tuhakikishe kama ni mama ama hapana.
Wakatuambia hapana, mama yenu ako tu kwa hii tray. Tukasema hapana, fungua hiyo tray, ndio tukafungua hiyo tray, hatukupata ni mama. Tukaanza kutafuta kwa hiyo nini zote, kwa hapo mochari wote, mwili zote zenye walikuwa wanakuletea. Tukasema, tukapingana, huyo si mama, huyo si mama. Lakini kufika hapa hao watu wa mochari hao walitulazimisha kusema hapana, huyu ni mama yenu, huyu ni mama yenu, na sisi tunakataza hapana.
Makosa ambayo wanasema anayepaswa kulaumiwa ni wahudumu hawa, kwani waliwalazimu kuibeba maiti hii ilhali maiti ya marehemu mama yao ikikabidhiwa familia nyingine kutoka Tongaren.
Wale wa mochari ndio walituchanganya. Mwili ya mama ilikuwa imetoka. Sasa sisi tunaenda kuchukua mwili yetu, tukapata mwili yetu imeshaenda na hatukuwa tunajua mwili imeenda wapi.
Wakaniambia hapana, wewe hujui mama yako, wewe hata ukupandisha gari ufanye nini urudi nyumbani. Nikasema hapana, mimi mamangu, mimi nilikuwa nimekaa na mamangu miezi 3 hapo kwa boma. Na tena hiyo harakati mimi ndio nilinyoa mama. Mamangu akwangi na nywele kwa kichwa. Ari hapana, wewe si mama ukiweka hapa ndani, mama yako hata kama wakati alikuwa hana nywele, nywele iwe ina nini, wakishaweka kwa hiyo fridge, nywele inafanya nini, inakuwa alafu inarudi nyuma. Nikawakataza hapana.
Linalowaghadhabisha zaidi ni kwamba licha ya juhudi zao za kusisitiza kupewa maiti yao, wanalazimika kuandaa hafla nyingine ya maziko kwa mama yao.
After kulala siku moja ndio tulisikia simu wakasema ati mkuje huko unachua ni mwili yenye mlizika, hiyo sio mwili ya mama yenu. Mama yenu angali huko, alizikwa wapi? Tongareni.
Hapa tunaona tutachimba kaburi lingine kwa sauri hapo mwenye alikuwa amezikwa pale hatuwezi kuweka hiyo mwili hapo, tutachimba kaburi lingine kando yake.
Hata hivyo, kulingana na tamaduni za jamii hii ya Kabras, baada ya hafla hii kuandaliwa na kaburi kufunikwa, maiti ya pili itakayoletwa hapa inastahili tu kutiwa kwenye kaburi lingine ambalo litakuwa limechimbwa mwendo wa usiku pasipo hafla nyingine ya maziko kuandaliwa, swala ambalo mama mkwe anapinga vikali.
Hata mimi namwambia hao panakataa panafanywa masiki, nasema mnafanya mtu mwingine, ni huyu ni mwenye shamba hii, mnamuache namna gani? Hata hiyo mimi nashangaa, na saa hii mimi nashangaa, bado banaleta banatia kwa simu, banatia namna gani? Huyu ni mtoto, huyu ni mwenye shamba hii. Mimi pandaka hiyo, mimi nafurahi bana, nafurahi hiyo, mimi nasirika hata nalala mimi nasirika. Bana banaleta mtoto yangu kwa huko, kama napata banatia simu, banachimba banatia, ni mtu mwingine banatengeneza masiki yake. Kweli hiyo ni ukweli.
Na hiyo ni karama, na hata sisi tunaona hasa tutaanzia wapi, na kila kitu tulikuwa tumefanya nini, tumemaliza na tumejitolea mpaka kitu yenye tulikuwa nayo. Sasa hivi vile tuko hivi, sasa hii hatuna kitu.
Hatuna mbele, hatuna nini nyuma. Sasa sijui tutaanzia wapi, kwa sababu hao watu wa mochari ndio walituconfuse, unaona.
Millicent Kubai, West TV, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.